Asubuhi ikawa, mchana nao ukafuatiwa, jioni jua likazama, usiku kiza kinene kikatawala. Yule mtoto akazidi kukua, hakuwa na tofauti yoyote na sisi katika ukuaji. Utofauti wake na sisi, yeye ni Mungu Mwana. Aliishi maisha ya kupendeza, mfano bora wa kuigwa. Aliishi maisha matakatifu na alipendelea kukaa patakatifu.
Tumesikia mifano mingi, pengine tuliopo tumejionea matukio mengi, tena kwa macho yetu tumeshuhudia watoto wanashindwa kuwasaidia wazazi wao. Hii ina maana gani?
Jibu ni rahisi sana. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ngoja niwape mfano mmoja. Mtoto akiwa mdogo, mzazi anaweza kumwambia usitoke nyumbani kwenda kutembea, utapotea. Mzazi anapozeeka na kupata na magonjwa sugu mwilini mwake kiasi cha kupoteza kumbukumbu, mtoto anaweza kumwambia mzazi, usitoke hapa, unaweza kupotea. Maisha ni zamu kwa zamu.
Mwanangu, mimi na baba yako tumekutafuta sana. Kwa nini umetutenda hivyo?
Kwa nini mnitafute? Ina maana hamkujua kuwa inanipasa kukaa nyumbani kwa baba yangu?
Hii ni sehemu katika safari yake ya ukuaji. Yule mtoto ilikuwa ni ngumu kumwelewa kwa akili za kibinadamu. Hekima na neema ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu yake. Akiwa na umri mdogo, alipendelea kukaa na watu wakubwa, nao walipenda kumuuliza maswali na yeye aliwajibu kwa hekima.